Ukraine wamethibitisha kwamba zile ndege aina ya F-16 moja wapo imeweza kupata ajali na kuweza kupelekea kifo cha rubani aliyekuwepo anaiendesha ndege hiyo, ambapo sasa ndege za F-16 ni ndege ambazo Ukraine hawana muda mrefu tangu ambavyo walipatiwa na washirika wao wa Marekani, ambapo marubani wao wengi walikuwa wameenda kufanyiwa kutrainiwa huko katika nchi mbalimbali za magharibi. Sasa rubani huyu chanzo cha kupata ajali hiyo, kwanza inasemekana ni makosa ya kirubani ambayo yalitokea wakati wa shambulizi kubwa ambalo lilifanywa na Urusi mapema mwa wiki hii, ambayo ilikuwa ni zaidi ya makombora mchanganyiko. Kulikuwa kuna makombora, kulikuwa kuna drone, makombora aina mbalimbali ikiwepo makombora kama vile yale ya Kinzhal, lakini pia kukiwa kuna drone na aina nyingine za makombora ambazo ilikuwa ni moja ya mashambulio ambayo ni makubwa sana yaliyolenga sehemu mbalimbali za nchini Ukraine, ikiwemo uwanja wa ndege za kijeshi ambazo inasemekana pia paka viwanja vya ndege ambavyo vina ndege hizo F-16. Kwa hiyo takriban ndege 4 ziliweza kwenda angani kwa ajili ya kukabiliana na makombora ambayo, kwa wale wasiofahamu, moja ya mbinu ya kujilinda na mifumo na makombora ambayo yameshambuliwa ni moja inakuwaga ni kutumia ile mifumo ya kujilinda ya mifumo ya anga kama vile Patriot ambayo inatoa makombora kwenda kuyatungua yale. Lakini mbinu nyingine ni kutumia ndege kama hizo F-16 na ndege nyingine ambazo wakati yale makombora yanakuja, zile zinakuwa zina rada ambayo inaweza kaona yale yanakujaje, na zenyewe kwa vile zinakuwa zimewekewa mabomu, zinakuwa zimewekewa makombora, kwa hiyo zinaweza zikatoa makombora ya kwenda kuweza kupiga yale makombora kabla hayajafika kwenye shabaha ambayo yamekusudiwa yafike. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mantiki ya rubani huyu kuweza kutoka kwenye kituo cha ndege na kuweza kutoka kwenye hiyo kambi ya uwanja wa ndege na kuweza kupaa. Lakini sasa isivyo bahati, ajali hii ikawa imetokea kwenye hii F-16 moja ambayo ni ndege ambayo ni gharama sana, ina thamani kubwa sana hii F-16, na ni pamoja imekuwa ina zaidi ya miaka 50 tangu imebuniwa, lakini ni moja ya ndege ambazo zina ubora na zimekuwa zinawezeshwa na bado Marekani anauza, baadhi ya nchi amekuwa anauza na zinatolewa kwa ile kampuni ya Lockheed Martin. Lakini ndege hii pia, mbali na shambulizi hilo sasa la Jumatatu kama nilivyosema, ambayo sasa ndege hii ilipata ajali, inasemekana pia kutolewa kwa ndege hii au kupata ajali kwa ndege hii kumekuwepo kuna mshtuko kidogo, na mwenyewe Zelensky ameweza kuthibitisha na vyombo mbalimbali nchini Ukraine, lakini pia vyombo vya kimagharibi pia zimeweza kusema kama vile CNN vimeweza kutoa habari hii, lakini mbali na wao pia WSJ au tunasema Wall Street Journal.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.